Jamii ambayo inashiriki katika masuala mbalimbali hasa ya maendeleo ndani ya jamii, ni muhimu kuangalia makundi mbalimbali ikiwemo pia kundi la watoto wasio na wazazi ambao wamekuwa na uhitaji wa namna tofauti, na miongoni ni pamoja na yale mahitaji ya msingi ya binadamu ambayo hutolewa na baadhi ya taasisi, lakini ni kwa namna gani pia jamii inaweza ikachangia hasa katika malezi na makuzi yao, ni kile ambacho tutajadili hapa tukiwa na afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia pamoja na Watoto, akiwepo katika studio zetu za Dodoma, Zaka Holais Siati. Karibu sana Zaka, habari za Dodoma?
Ni njema sana, nashukuru.
Naam, asante sana kwa kuungana nasi. Na pengine kwa kujenga msingi tuanze kwa kufahamu ni kwa namna gani pia wizara inasimamia hasa malezi na makuzi ya watoto ambao hawana wazazi ama watoto yatima.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni wizara ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia watoto, wakiwemo watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Maana sasa tunazungumzia watoto ambao hawana wazazi, lakini lipo kundi kubwa sana la watoto ambao wako kwenye mazingira hatarishi, wakiwemo hao sasa ambao hawana wazazi. Na wizara imekuwa ikiratibu kuhakikisha kwamba hawa watoto kwanza wanatambuliwa, lakini na kupatiwa huduma kuanzia ngazi ya vijiji na mitaa, kwa sababu watoto wanatambuliwa katika ngazi ya serikali za mitaa, wanatambuliwa na maafisa ustawi wa jamii, lakini na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanashirikiana na maafisa ustawi wa jamii katika kuhakikisha kwamba mahali popote ambapo yuko mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira hatarishi anatambuliwa, lakini kupatiwa huduma pia. Tuna sheria ya mtoto pia ambayo wizara imekuwa ikiisimamia, ambayo imeweka kabisa msingi wa ulinzi na usalama wa watoto wote, wakiwemo watoto hao ambao wako kwenye mazingira hatarishi. Lakini tuna kanuni na miongozo pia ambayo inaratibiwa na wizara lakini na kutekelezwa katika ngazi ya serikali za mitaa.
Na ni kwa kiasi gani mnashirikisha pia jamii hasa katika malezi na makuzi yao?
Well, nadhani nianze kwa kueleza mwelekeo wa serikali kwa sasa kwenye swala la malezi ya watoto. Tunajua tuna watoto ambao wako kwenye makao ya watoto, lakini serikali na dunia kwa ujumla imejikita katika kuhakikisha kwamba kwanza watoto hawatengani na familia, lakini na kuimarisha familia pia. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba wale watoto ambao kutokana na sababu mbalimbali wametengana na familia, basi wanapata malezi mbadala. Na malezi mbadala tunaozungumza hapa ni malezi ya ndugu, malezi ya kambo, lakini wako watu ambao wanahitaji kuasili watoto. Lakini ikitokea imeshindikana kabisa hizi options za familia, basi mtoto atapelekwa kwenye makao. Lakini pia tunahakikisha kwamba kwenye makao mtoto anakaa kwa muda mfupi kutokana na madhara ambayo mtoto anaweza akapata kipindi ambacho akikaa muda mrefu kwenye makao. Lakini muhimili wa tatu pia tunaangalia kwa wale ambao sasa wako kwenye makao, wanatakiwa kutafutiwa familia. Lakini kuna wale ambao wana umri mkubwa ambao wanatakiwa kuunganishwa na jamii kwa maana ya kuanza maisha yao ya kujitegemea wenyewe. Sasa ni kwa namna gani jamii inaweza kushiriki kwenye malezi ya hawa watoto? Jamii inaweza kushiriki kwanza kwa kukubali familia zao zichukue hawa watoto, kwa sababu ukweli ni kwamba kila mtoto ana haki ya kukua kwenye familia. Ikitokea kwamba kuna changamoto imepelekea mtoto hasiwepo kwenye ile familia yake ya asili, yuko kwenye makao, basi jamii inaweza kusaidia kwanza kwa kukubali kuwa mlezi wa kambo wa hawa watoto ama kwa kuasili hawa watoto. Hiyo sasa tunazungumzia option ya familia ambayo ndio option ambayo serikali inapambana sana kuhakikisha kwamba kila mtoto anakuwa kwenye familia. Lakini ukiachana na hiyo, kuna suala la kuwatembelea, kuwatia moyo, lakini kuwapa vifaa vya msingi ambavyo wanahitaji, mahitaji ya msingi, kuwapa huduma za afya. Lakini pia kuna masuala ya scholarship za shule. Jamii inaweza ikashiriki kwa namna nyingi kwa kuhakikisha kwamba watoto wanapata zile fursa ambazo watoto wengine wanazipata ambao wako kwenye familia.
Zaka, ni changamoto zipi pengine ambazo zinapelekea jamii kuto kushiriki kwenye malezi ya hawa watoto pengine?
Sasa watoto ambao wako kwenye makao au ambao wako kwenye familia.
Aha, hawa ambao wameenda kwenye makao, tafsiri yake ni kwamba walikosa nafasi ya kuwa na familia ambazo zingeweza kuwalea. Naam, karibu sana kwa hawa watoto ambao wapo kwenye makao. Kwa nini ilishindikana kuwa na familia ambazo zingeweza kuwalea? Ni kipi ambacho hapo kilitokea ama mmegundua nini?
Moja kabisa ni kwamba watu bado hawana uelewa kwamba kuna namna ambayo wanaweza kuwasaidia hawa watoto kwa kuwapa familia. Tumekuwa mara nyingi tukitangaza huduma ya malezi ya kambo na kuasili. Watu bado kidogo kidogo inaenda ikikua, watu wameanza kupata uelewa, lakini nadhani hapo awali watu walikuwa na uoga, lakini kwa kuto kufahamu pia kwamba wanaweza kushiriki kwa kuwapatia hawa watoto familia. Lakini currently idadi ya watu ambao wanaomba kuwasaidia hawa watoto imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Tukiangalia takwimu ya mwaka jana, mwaka huu, miaka mitatu mfululizo, tunaona kwamba takribani kwa mwaka watoto kati ya 70 mpaka 100 wanapata familia mbadala zinazoweza kuwasaidia.
Pengine zipo sera na miongozo ambayo ni madhubuti kwa ajili ya hili.
Yes, tuna sera ya mtoto, lakini tuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Imeweka kabisa kifungu kuanzia kifungu cha 52 mpaka 74 imezungumzia huduma ya malezi ya kambo na kuasili, kwa sababu ni huduma ambayo inatolewa kisheria, lakini zipo kanuni mbili za malezi ya kambo na kuasili za mwaka 2012, lakini ipo kanuni pia ya ulinzi na usalama wa mtoto ambayo imezungumzia mandate ya serikali za mtaa na kuanzia ngazi ya taifa namna ambavyo wanaweza watoto kupatiwa ulinzi.
Awali uligusia kuhusiana na watoto hawa ambao wanakaa katika vituo vya malezi wanapaswa kukaa kwa muda mfupi. Ni muda gani hasa huo ambao kama wizara pia mmeuweka na uhalisia ni upi?
Yes. Well, hauwezi kuweka muda specific kwa sababu kila mtoto anaingia kwa kesi tofauti. Kuna mtoto ambaye amepotea anaingia kwenye makao, familia inatafutwa, anarudishwa kwenye familia yake ikipatikana. Lakini kuna mtoto ameingia kwa sababu familia zina mgogoro. Sasa wakati mwingine wazazi wanaweza wakavutana kuhusu mtoto huyu anataka mtoto, huyu anataka mtoto. Kwa wakati mwingine kesi zikienda mahakamani, mahakama ikiona kwamba familia wanashindwa kuelewana kwamba nani akae na mtoto wakati shauri linaendelea, mahakama inatoa care order, mtoto anakaa kwenye makao. Lakini wako watoto ambao wamefanyiwa ukatili, shauri liko mahakamani kwa sababu ya kuhakikisha ushahidi au uharibiki, mtoto anakaa kwenye makao. Kwa hiyo sasa inategemea mtoto na mtoto. Kuna mwingine atakaa siku, kuna mwingine atakaa wiki, kuna mwingine atakaa mwaka, kuna mwingine anakaa miaka zaidi ya miwili mitatu, kutegemeana na nini kilipelekea awali kwenda kwenye makao ya watoto. Sasa serikali inasisitiza kwamba iwe ya muda mfupi, kwa sababu ukweli ni kwamba yako madhara ambayo watoto wanaweza kupata wakikaa muda mrefu kwenye makao, ikiwemo mtoto anakosa kabisa attachment na jamii, anashindwa namna ya kuwa na mahusiano na jamii kwa sababu maisha anayoyajua ni yuko kwenye makao, hakutani na jamii, hakutani na changamoto za jamii, hajui namna ambavyo familia inatakiwa kukua. Kwa hiyo kwenye makao, yes, makao wanafanya kazi kubwa sana ya kusaidia serikali kuhakikisha kwamba watoto kwa kipindi kifupi ambacho wanakaa kwenye makao wanapata malezi, lakini ukweli ni kwamba sehemu sahihi na salama ambapo mtoto anatakiwa kupata makuzi na maendeleo ni kwenye familia. Familia unamuona sasa ni kwa sababu amejengwa kuanzia akiwa mtoto mdogo kwenye familia, amepata maadili, amepata malezi, amepata ile misingi yote ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo, kwa sababu familia ndio msingi wa hayo yote.
Naam, Zaka, tutarejea kwako pia kufahamu zaidi kuhusiana na hili, lakini tuangalie moja kati ya vituo ambavyo vimekuwa vikilea watoto na ni kutoka kule Morogoro.
Watu wanashiriki kuwalea watoto kwa kuwapatia mahitaji muhimu kama vile chakula, mavazi, malazi na pia Kuwapatia haki za msingi kama vile elimu na mambo mengine mengi tu. Lakini wazazi wengi sasa hivi wanawaacha watoto wanaingiliwa sana na teknolojia ambayo inaharibu watoto. Imekuwa inaharibu kwa sehemu kubwa sana. Lakini tunajitahidi kuwaweka sawa watoto na walio wengi wanajitahidi kufanya hivyo. Zamani walikuwa watu wanajitahidi kuwalea watoto wao vizuri, hata kama akikutana naye mtaani huko amekosea, anamwadhibu kule kule. Lakini sasa hivi kila mtu amekuwa na dili na watoto wake. Watoto yatima wanapitia changamoto kama vile kunyanyasika, ukatili, wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo tunawasaidia kuwaleta katika nyumba za malezi ili wapate haki zao za msingi.
Walezi ambao wanaona watoto yatima mtaani wawachukue na waweze kuwapa elimu na kuwaendeleza katika maisha yao. Kwa mfano, ukiwa tulipokuwa mtaani kabla tujaja hapa tulikuwa hatusomi, lakini tulipokuja hapa tunapata elimu na mavazi tunapata. Tulipokuwa mtaani tulikuwa tunakuwa tu hatupati malezi bora.
Kama jamii mnaweza mkatusapoti kupitia njia mbalimbali, kututembelea, kutufariji, kututia moyo. Tunahitaji sana misaada kutoka katika jamii. Kwa hiyo jamii inavyotoa michango, sisi ndo inatufanya tunaweza kuendelea na masomo yetu, malengo yetu, mipango yetu na ndoto zetu pia tunaweza kufikia kupitia jamii.
Naam, ni kile ambacho kilielezwa kutoka katika moja ya kituo huko Morogoro. Na pengine Zaka, katika hili wametaja baadhi ya huduma ambazo zimekuwa na uhitaji zaidi hasa katika vituo hivyo.
Ndio.
Hicho ni kituo kimoja tu, lakini vipo vituo vingi. Ni kwa namna gani kama serikali pia inahakikisha huduma hizi zinawafikia na zinapatikana?
Kwanza makao ya watoto mpaka yapate leseni ya uendeshaji wa makao ambayo yanatolewa na Kamishna wa Ustawi wa Jamii Tanzania ni kwa sababu katika nyaraka ambazo wamewasilisha inaonyesha kwamba wana uwezo na wanaweza kumudu kuangalia watoto ambao watawapokea na wanakuwa wanaweka idadi ya watoto ambao wanawahudumia. Kwa jukumu la kwanza kwanza ni kwa yale makao ambayo imesajiliwa na inahudumia watoto, kwamba wamejicommit kwamba sisi tunaweza kuwahudumia watoto, na wakati mwingine unakuta ni shirika kwa ina project ambayo ni makao ya watoto. Lakini na jamii sasa pia imekuwa ikishiriki moja kwa moja kwenye kuangalia hawa watoto, kama alivyoeleza mtu wa makao kwamba wanahitaji kutembelewa, kufarijiwa, lakini na kupata misaada mbalimbali. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna commitment ya makao yenyewe kwamba inaweza kuhudumia watoto, lakini na jamii imekuwa ikishirikiana nao pia katika kuhudumia watoto wao. Kwa upande wa serikali sasa, wizara yenyewe ya maendeleo ya jamii ina makao mawili. Tuna makao Dar es Salaam pale Kurasini, ni makao ya taifa ya watoto, lakini tuna makao pia ya taifa ambayo yako Dodoma, maeneo ya Kikombo, ambayo kwa sasa yanaangalia watoto zaidi ya 250, ukijumlisha ya Kikombo 180 na Kurasini wako zaidi ya watoto 60. Kwa hiyo na wizara yenyewe ambayo ni serikali sasa imekuwa ikiangalia watoto kwa namna hiyo.
Zaka, ukiangalia zipo taasisi ambazo zimejitolea kabisa kuanzisha vituo hivi kwa ajili ya kulea watoto. Sasa mbali na malezi, ni namna gani serikali mnashirikiana nao kuhakikisha watoto hawa wanapata zile huduma muhimu kwa ubora ili kuongeza thamani ndani yao, hasa elimu?
Serikali imetoa miongozo, imetoa kanuni ambayo inatumika na wamiliki na walezi wa makao kwamba wanatakiwa kulea vipi hawa watoto. Lakini katika kuhakikisha ubora wa wizara imekuwa ikifanya supervision kwa haya makao, na imekuwa ikifanyika quarterly, inafanywa na wizara, lakini inafanywa pia na halmashauri mbalimbali, kwamba kila baada ya robo wapite kwenye makao kuangalia kwanza usalama wa watoto, lakini na kama huduma inayotolewa inakidhi vigezo ambavyo viko set up na serikali.
Kwenye hivi vituo ambavyo vinalea watoto mpaka hivi sasa mkifanya tathmini ama tathmini kama mmekwisha ifanya, ni kwa namna gani vimekuwa na manufaa ama tija hasa kwenye kuongezea thamani hawa watoto?
Ndio. Actually makao yamekuwa yakifanya kazi Kubwa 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 sana ya kutoa malezi kwa hawa watoto, kwa sababu watoto ambao wanahitaji kuingia, ambao wanatengana na familia kutokana na sababu mbalimbali, wapo wanatokea kila siku, yani kesi zipo. Afisa ustawi anapata kesi karibia kila siku ya mtoto ambaye anahitaji kupatiwa mahali pa kuishi wakati swala lake linaendelea kufanyiwa mchakato. Kwa wamekuwa wakitoa malezi, wamekuwa wakitoa hifadhi ya muda kwa watoto, lakini wamehakikisha kwamba watoto wanapata mahitaji ya msingi kipindi ambacho wako kwenye makao.
Pengine kuna mikakati ambayo labda kama serikali mnayo kuhakikisha tunapunguza ama mnapunguza ongezeko la watoto yatima, kwa sababu pengine wanatokana na wazazi kutokuwa tayari. Wakati mwingine wapo watoto ambao wanaingia kwenye hali kutokana na hali hiyo.
Mtangazaji, sasa tusizungumzie watoto yatima tu, kwa sababu tukumbuke kwamba watoto walioko kwenye makao sio watoto yatima tu, kuna watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao wenyewe.
Ndio.
Kundi la yatima lipo, yes, lakini kuna sasa hao wengine ambao ni ukatili, ni kutelekezwa, wako kwenye makao kutokana na sababu hizo mbalimbali. Sasa hili si la serikali peke yake, hili ni la serikali, lakini na jamii na viongozi wa dini wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanapokutana na waumini wao kwenye misikiti, kwenye makanisa, kusisitiza masuala ya malezi na makuzi ya watoto kwenye familia. Hata inapotokea imetokea changamoto ya mtoto mmoja kufiwa na wazazi wako ndugu, ndivyo ambavyo tulikuwa tunafanya Afrika. Sasa imeenda ikipungua taratibu. Kwa viongozi wa dini wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanasema na watu kupitia imani kwamba mtoto ni wa jamii, kama ambavyo tumekuwa tukijua kwamba mtoto ni wa jamii. Inapotokea changamoto, kuna mgogoro wa familia, basi awepo ndugu ambaye anaweza kumwangalia yule mtoto. Kwa upande wa serikali sasa, kuna programu ambayo inaitwa Mlezi wa Kuaminika ama Familia za Kuaminika. Hizi ni familia ambazo ziko recruited ngazi ya halmashauri kwa ajili ya kukaa standby inapotokea emergency ya mtoto, tuwe na familia ambazo zinaweza zikawachukua hawa watoto temporarily. Makao inakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, kwamba imeshindikana, tumekosa mlezi wa kuaminika, tumekosa ndugu, basi kwa mazingira haya inalazimu mtoto kwenda kwenye makao. Lakini options za kwanza ambazo serikali imekuwa ikiangalia na wataalamu, maafisa ustawi wamekuwa wakiziangalia ni options za familia kwanza. Na kwa sasa tuna takriban familia 1803 nchi nzima ambazo ziko standby kwa ajili ya kutoa hizo emergency care kwa watoto. Lakini hawatoshi, tunahitaji wengi zaidi, kwa sababu kwa haraka haraka tunatamani kila kata iwe na walezi wa kuaminika ama familia za kuaminika 5 ambazo ziko standby tunapokuwa tumepata changamoto ya mtoto ambaye anahitaji kupelekwa kwenye malezi mbadala, basi zile familia ziwepo. Ukiangalia tuna kata zaidi ya 3957. Sasa ukipiga kuaminika ama familia za kuaminika 5, tunahitaji hizi familia zaidi ya 1800. Kwa hiyo serikali imeendelea ukishirikiana na wadau kurecruit hizi familia ili kwamba tuwe na familia ambazo zinaweza zikasaidia watoto. Lakini huduma nyingine ambayo ni inasaidia watoto sasa kupunguza wimbi la watoto linaloenda kwenye makao ni huduma ya malezi ya kambo na ni huduma ya kuasili ambayo serikali inaratibu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya serikali za mitaa.
Naam, Zaka, asante sana kwa kutufahamisha pia kuhusiana na hili. Tunashukuru kwa muda wako na tunakutakia majukumu mema.
Nashukuru.
Naam, ni Zaka Holais Siati ambaye ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tunakamilisha hivyo kwa sasa, hasa mchango wa jamii katika kushiriki malezi ya watoto hapa nchini. Muda mfupi.